Na kuuzingira mji wa Samaria.
Aha.
Matokeo yake ilikuwa njaa kali katika mji wa Samaria.
Ili matokeo ya ile vita. Haleluya, sema matokeo ya vita. Sema matokeo ya vita.
Matokeo.
Hapa tuko tunaomba. Haleluya. Hapa tuko tunaongea. Mimi siwezi kuhubiri mabubu. Najua kama bubu ipo humu, kuna mwenye tena anafasiria na majesti. Haleluya. Lakini naamini kama nyinyi wote mnasikia na mnaongea, ndio maana tuongee. Sisi tuko tunaomba. Hakuna mwanaweza omba na afungue kinywa. Kuomba ni kufungua kwanza nini? Kinywa. Kama sio kinywa, unajumulisha kwa majeste fulani. Matokeo ya vita ikaleta nini? Njaa.
Kichwa cha punda kiligharamiwa vipande 80 vya fedha na gramu 100 za mavi ya njiwa ziligharamiwa vipande 5 vya fedha.
Ndiyo. Mavi. Sema mavi ya njiwa. Aha.
Siku moja mfalme wa Israeli alipokuwa anatembea juu ya ukuta wa mji,
Mfalme wa Israeli anatembea juu ya ukuta wa mji.
alisikia mwanamke mmoja akimwita,
Mwanamke mmoja akamuita kwa ujasiri,
"Nisaidie, e bwana wangu mfalme."
mfalme, bwana wangu nisaidie, niko na problem. Haleluya.
Amina. Mfalme akamwambia,
Mfalme akamwambia,
Mwenyezi Mungu asipokusaidia,
kama Mwenyezi Mungu asipokusaidia,
mimi nitakusaidia msaada kutoka wapi?
achia pale pastor.
Amina.
Haleluya. Kama Mungu wa mbinguni, kama Mwenyezi Mungu wa mbinguni asipokusaidia, mimi nitatoa wapi msaada ya kukupatia? Sema mfalme. Sema mfalme. Unajua mfalme? Unajua mfalme mzuri? Wenyewe walipata neema ya kuzaliwa kwa village, wanajua maana ya mwami. Haleluya. Mwami akisema ukufe leo, hakuna sheria iko juu ya mwami. Haleluya. Hivi tu mwami amesema utakufa, hakuna kenye kitakuzuiza na ile kifo kama tu mfalme amesema. Na mfalme akisema anakuinua, hakuna mwenye atapinga, hakuna mwenye atakushusha kadiri mfalme amekuinua. Yaani mfalme ni mamlaka ambayo Mungu amemupa kumrepresente, ana neno la mwisho. Haleluya. Na hao wafalme wamepewa mamlaka. Bulongo ina reconnaître ni ya nani? Ni ya mwami. Ndio sheria inapitana, inasema le sol et le sous-sol appartiennent à l'État. Na tunajua l'État ndio huyu mwami mkuu wa sheria ambaye iko juu, baada yake ndio sheria sasa. Haleluya. Lakini sheria haiko juu ya mwami, lakini mwami iko juu ya nini? Ya sheria. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme akikuwa juu ya chini ya sheria, ina maana ufalme wake umeondolewa, lakini katika ndani mwami yeye iko juu ya nini? Ya sheria. Kwa maana anasema kama le président est le garant de quoi? De la nation. Haleluya. Yenyewe naweza juger président wakati angali président. Akishatoka kwa présidence anakuwa citoyen kama vile wengine, naye sheria inajiaplike juu yake, lakini wakati angali pale hakuna sheria ambayo iko juu yake, hahukumiwa kwa atafika, alipaswa fika asubuhi, usiku jana wanatengenezea watoto chai ma 21 hivi. Sasa kadogo kenye kalikuwa kagusa chai na kakalungula kidogo, lakini Mungu ametupa neema, tuko wazima. Haleluya. Na kako bien, kana majeraha madogo madogo tu, lakini kako bien pastor, kako mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Sema ni Mungu alifanya. Mungu alifanya. Kuna mengine hayawezi tupata Isipokuwa ni dalili tu za jaribu, lakini haiko jaribu kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshindwa na kuongea, lakini ndaongea kitu ambacho kinaitwa nitamkimbilia nani wakati wa matatizo. Haleluya. Nitamkimbilia nani wakati wa matatizo? Sio kama unaweza sema pamoja na mimi, nitamkimbilia nani wakati wa matatizo? Sema tu vile nisikie. Unajua hii jambo niko napenda ni address kwa kila mwanajisikia iko responsable. Haleluya. Matajisikia iko responsable. Ujo mwenye atajua maana ya kumkimbilia mtu fulani. Unajua mama hayapata nani mwenye anaweza kimbia kwa sababu mategemeo yake yote ngani bwanake. Nasema uongo? Papa sina sababu. Papa hatuna chumvi. Papa tutakula nini? Hata kama akiwa kwenye kitanda cha magonjwa anajua kama